Shikamoo.
Marhaba. Wewe. Njoo. Nimekuita hapa nataka kujua mustakabali wako kuhusiana na chuo. Ufikia wapi? Maisha yako binafsi. Sababu hapa ndani sasa hivi tunapishana. Natoka naingia, ndio natoka. Eh? Umefikia wapi?
Bro. So.
What for?
About college, please. Nakuomba tuachane nalo kwanza.
What?
Naomba tuachane nalo kwanza.
Edson, umeanza kuvuta bangi. Uko unakoenda kupaa wewe good night. Umeanza kuvuta bangi na kunywa pombe wewe. Si ndio wewe?
No. No. Tuachane nalo kwanza.
Una utani na mimi siwezi.
No bro.
Yaani naona sasa unataka kuanza kunishika sharubu, nimekuwa mpole sana sasa hivi. Si ndio wewe? Sitaki utani. Chuo unakwenda lini?
Kaka. Masuala ya chuo naomba tuachane nayo kwanza. Kuna kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Nataka nikifanye. Na swala lenyewe ni MC kaka.
Umeanza kuvuta bangi. Umeanza kuvuta bangi.
Bana, no.
Unakunywa pombe. Ndio uko unapokwenda kupaa wewe good night, si ndio? Nisikilize mtoto anakuambia. Nachotaka ni uende shule. Nakupa 3 days in a week. Si unanielewa? Nataka uje na documents zote kuhusiana na masuala ya chuo. Na nimeshafuatilia ubalozini, hakuna document hata moja ambayo umesubmit kwa ajili ya kufanyia interview upewe visa. So nakupa siku 3 katika wiki hii moja. Otherwise humu ndani utakuwa na chini. Si unanielewa?
Kaka. Basi naomba uheshimu basi hata maamuzi yangu.
I'm done.
Kaka. Mbona mimi nikikuletea mambo yangu ni support? Ni mambo mangapi ambayo nakuletea? Heshimu basi hata hili. Shule mimi basi. Heshimu basi, mimi napenda kuwa MC.
Mimi sikusupport.
Yes.
Kinachotaka kukifanya ni cha kipuuzi. Nachotaka ni wewe kwenda shule.
No kaka, no.
Pesa ipo, kila kitu kipo. Sitaki kusikia upuzi.
Nisikilize basi kaka. Na, yani bado sikuelewi shida nini? Au kisa nataka kumuoa Niola?
What?
Nataka niwaache basi muishi wote sasa. Niola mwanamke ambaye anashinda kasino kaka.
Sijakusikia vizuri. Umeanza kunipanda kichwani.
No brother.
Wewe mtoto, nimekufundisha kufunga kamba za viatu kwa miguu yako, mikono yangu mwenyewe na akili zangu timamu mwenyewe. So don't try kunipanda kichwani na kuingilia maamuzi yangu binafsi, hasa katika mahusiano.
Na mimi heshimu maamuzi yangu.
Nisikilize nikwambie kitu. Chuo utakwenda, na ukijaribu kuzungumza chochote juu ya mahusiano yangu, nyumbani kwangu utatoka.
Sawa. Basi nawaacha sasa, muoe Niola sasa.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto, kama umeshindwa kufuata na kutii sheria za hapa ndani, utoweke. Siwezi kukaa na watoto wavuta bangi. Yaani sijui, yaani baada ya mzee wako kuondoka umekuwa ukifanya vitu vya kipumbavu pumbavu tu. Eh? Kwa unafanya vitu vya kijinga. Utaishi maisha gani sasa? Shule hutaki, UMC utakupeleka wapi wewe? Ushavuta bangi umejiona umekuwa. Nimekubeba hapa sasa hivi na kushughulikia masuala ya shule, unaanza kuleta mambo ya kipumbavu ya kijinga. Watoto bullshit.
Ah, Sai. Ndugu yangu.
Ya.
Vipi? Kama kaa. Mbona kinyonge mwanangu?
Ya.
Ah, oh, mwanangu hamna hata vitu mwanangu. Sema nini?
Nitakaa hapa hapa tu.
Karibu sana mshikaji wangu. Vipi?
Salama tu huko.
Siku nyingi hatujaonana mwanangu, umeadimika.
Ndugu yangu. Nakuona makaratasi vipi mwanasheria?
Ah, mwanangu kwanza wewe acha. Yaani hapa tu ulipofika hapa, mama mwenye nyumba ametoka, ameniletea hapa mkataba hapa ni sign. Kodi ya nyumba imeisha. Mambo vipi lakini?
Namshukuru Mungu.
Tupo mwanangu, tupo sana mwanangu.
Fresh. Ndugu yangu. Mimi na mabalaa huko.
Mshikaji wangu. Bala gani mwanangu? Mbona sielewi? Issue ni nini mwanangu?
Jana asubuhi nitoka club. Ingia pale nyumbani. Kaka sasa akaniambia masuala ya chuo. Na mimi chuo kwa kweli ni kitu ambacho saa hizi moyoni hakimo. Nataka kuwa MC, ni mwenyewe unajua hiyo.
Ah, unataka utimize ndoto zako.
Kwa brother amekaza.
Kakaza, yani alitukana sana.
Kwa mwafaka.
Ifikia hatua alinifukuza pale asubuhi, ndo nimeamua nije huku, yani sina pa kuishi na waza, yani sasa hivi naishije mtaani.
Hebu unajua Stan bana, hujawahi kunitania, sawa? Hujawahi kunitania na mimi na wewe hatuna masiara kabisa. Ila nashangaa kuniambia kwamba brother yako amekutimua kivipi?
Naongea na maanisha
Ah, mwanangu kwanza pole sana. Ndio kitu cha msingi ambacho mimi naweza nikakushauri kwanza, naanza na pole. Umeona? Hapo issue nyingine kwa kwamba sasa hivi unaenda kuishi wapi sasa kama amekufukuza pale?
ndugu yangu, mimi ninachokuomba, naomba hifadhi. Naomba hifadhi hapa kwako siku mbili siku tatu hivi. Mimi nitajua nitaelekea wapi.
Sasa mwanangu, unaponiambia habari za hifadhi, mimi mwenyewe hapo naona mkataba umekuja hapa tayari. Umeona? Nadaiwa kodi kwa muda wote mimi hapa natimliwa, sio kwangu tena. Sema brother yako amezingua maisha sasa hivi mwanangu, kupangiwa kwenda cha kusomea nini? Ah.
Alafu kingine rafiki yangu, kisa ni Niola. Yaani maana nilivyomgusia kuhusu Niola. Basi kawaka
Yaani Niola huyu ambaye anashinda club hapa casino.
huyo huyo kakangu, yani ndo pale kafika yani. Yule binti. Si.
Anyway, sawa. Karibu mwanangu, sisi tupo.
Nashukuru sana.
Mimi nakupokea, alafu tuangalie namna ya kufanya wangu.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Sije ukaniingiza mkenge, wakija hapa brother yako hapa kanipiga I say. Brother.
Kuwa na amani.
Mimi nakuamini wewe mshikaji wangu. Karibu sana mwanangu. Tupo. Kuna msosi mwanangu, kama unatumia viazi hapa ndani.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana. Ah.
Kaka G.
Mama yai.
Mambo vipi?
Vipi?
Shari.
Kama kaa.
Atibu.
Ona kinyonge sana.
Sema mwanangu yani da. Maisha mwanangu yanachanganya changamoto kichwa.
Ndugu yangu hatuonani sana.
Of course babu, pilika zimekuwa ni nyingi sana, unajua. Na ndio maana sionekani sana kwenye.
Anyway, sikia mwanangu. Ndugu yangu unavyoniona hivi, yaani nina furaha usoni lakini moyoni nina jambo.
Tena.
Sikia sasa nikwambie. Magetoni pale sasa amekuja Edison.
Ndio.
Umeona? Edison bwana amefukuzwa nyumbani.
Ah, we.
Amefukuzwa na brother yake. Umeona? Sasa kwa nawaza amekuja pale magetoni mwanangu anaomba eti hifadhi, mwanangu ni mhifadhi, alafu na mimi mwenyewe mpaka nawaza maskani penyewe, yani kula kulala ndio ipo kwa tabu.
Kwa na wewe from now tumempokea umeonekana ndani.
Sasa nitafanya nini? Ni mshikaji yule nitamtenga.
Bro, kwa makini utakupoteza. Yeye anamaanisha kwamba utafia jela. Kumbuka yule ni binadamu na sio mbuzi. Yaani wewe haiwezekani from now tu unampokea unamweka ghetto. Vipi kama kikatalo sasa hivi? Wewe hatujakosa kweli? Kwa makini tusije tukakupoteza.
Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, shilingi 6 shati dukani ulipata. Kwa hivi sasa hata
Mzee Steve.
ehe,
Nakuona upo kwenye harakati zako.
karibu hapa, karibu hapa ndugu yangu.
Ah, mzee shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Kwema, habari za ukotokako ndugu yangu?
Ah, uko fresh. Nakuona upo kwenye shughuli zako hizi.
I say, upo ndugu yangu?
Ah, nipo mzee, shikamoo.
Tupo hapa tuna marahaba, tunapata ya mboga mboga kidogo, maisha yanaenda.
Eti. Ah, na siku hizi jua.
Ndio.
Vipi? Una habari zozote?
Zipi tena?
Edison kakake bosi William kafukuzwa. Edison kafukuzwa kwao.
Hayo nayo makubwa. Edison huyu unayemjua?
Amefukuzwa. Amefukuzwa na likakake liwili. Toka, unaniingilia kwenye mambo yangu sijui nini. Eti analipangia sijui alijaoa mwanamke sijui ni mwanamke malaya. Limemtimua sasa hivi kwa mtaani analanda. Yaani nakwambia mzee. Vijana na mambo.
Umenipa mshangao sana. Hebu ngoja. Wewe hizo taarifa mwenzangu umezitolea wapi? Mimi nakukaa hapa nimezeekea hapa kwenye hiki kijiwe. Mbichi, mbivu, zote zinajaa.
Sasa wewe umezitolea wapi?
Unasikia mzee?
Ha?
Kajifunze. Mimi mwenzako nina vyeti vingi sana kuhusu hizi kazi hizi. Ndio hivyo, habari ndio hizo, nimemaliza. Bye mzee.
Nitalifanyia utafiti. Mimi hapo bado sijakubali ndugu yangu.
Kwaheri.
Haya wewe nenda kawasalimie kwa huko bwana. Umeniletea umbea.
Hey, mama. Mambo. Kulikoni? Sijakuzoea ukaa sitting room na mapema sana. Kulikoni?
Sipo sawa.
What's wrong with you?
Mambo yangu tu private.
Sijakuzoea kabisa kuwepo sebuleni muda kama huu. Sio kawaida yako. Labda unaumwa.
Will, nahitaji muda wa kuwa peke yangu. Please niache.
Okay, fine. Vipi kuhusu breakfast? Bwana, nataka nichomoke kazini sasa.
Hivi ile mtu akisema anajisikia vibaya huelewi. Yaani najisikia vibaya afu bado niandae chai. Au fanya hivi. Ingia jikoni kaandae chai.
Anyway, huwa na siku njema.